Kulingana na uchunguzi tuliofanya hii leo, tumebaini kuwa maduka mengi humu jijini yamekumbwa na upungufu wa maziwa kwa muda sasa, upungufu ambao umesababisha kupanda kwa bei ya bidhaa hii muhimu, huku maduka mengi ya jumla yakilazimika kuwazuia wateja wao kununua maziwa zaidi ya pakiti 5, hivyo basi kuwalazimu wengine kutafuta maziwa ya ziada kwingineko.
Prices of milk has really gone up. That's the packet milks. So what I'm doing to try and avert the problem or the issue is that I've shifted from consuming packed milk and I'm now using the ones that are normally sold directly from the farmers, so that I can be able to maybe buy the measurement of 20 milk, 20 shillings milk, or that shillings.
No, you have to reduce because the income is the same. Now, unless the income goes up, you'll have to reduce, or maybe you can opt for something different.
Kulingana na afisa uhusiano mwema katika kampuni ya maziwa ya New KCC, Gladys Some, tuliyezungumza naye kwa simu, alitoa hakikisho kuwa kampuni hiyo ina maziwa ya unga ya kutosha itakayotosheleza mahitaji ya nchi kwa sasa hadi msimu huu wa ukame utakapokwisha mwishoni mwa mwezi huu.
I would urge the farmers to diversify their production, maybe try to keep to conserve pastures so that in the dry spell they can be able to feed their animals and produce the same amount they have been producing when it was raining.
Some pia alisema kuongezeka kwa bei ya bidhaa hii muhimu imetokana na kupanda kwa gharama ya uzalishaji, huku akilazimika kwenda kutafuta maziwa kutoka mashambani baada ya wakulima wengi kuacha kuuza maziwa yao na kupunguza kiwango wanachowauzia. Philip Keitany, KTN Leo.